Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwa majina naitwa Manase Samson Mlimbila, ni afisa mtendaji wa kata hii ya Boma. Leo tumebahatika kukutana na wadau mbalimbali ambao ni wafanyabiashara wa sehemu za migahawa, baa, sehemu za pombe asilia na maeneo mengine yanayokusanya watu katika hali ya kuendelea kujengeana uwezo kwa namna ya kupambana na maradhi haya ya virusi vya Corona. Kwa ujumla tumepata elimu pana na sisi kama kata pia tumeendelea kushirikiana na wadau wetu katika kuelekeza umuhimu wa ushirikishwaji katika namna ya kujikinga, hususan swala zima la unawaji wa mikono. Sisi kama kata tumekuwa tuna operation mbalimbali za kufuatilia kuweza kuona kwamba namna gani jamii inashiriki. Japokuwa kwenye jamii kuna changamoto kubwa ambapo watu wengi wamekuwa wanaweka vifaa vya kunawia lakini havitumiki sawa sawa. Wengi wao hawataki kuvitumia kwa sababu wana hofu kwamba mteja ukimwambia aende akanawe alafu arudi, yule mteja hawezi kurudi. Kwa hiyo wateja wenyewe au wananchi wamekuwa hawana mwamko mzuri sana kwenye kuhamasishana, kuhamasika katika kujikinga na hili janga. Lakini elimu inaendelea, tunapita kwenye kila maduka, tunapita kwenye maeneo ya mikusanyiko ili kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama. Na sisi kata ya Boma ni kata ambayo imekaa sehemu ambayo ni rahisi sana kupokea wageni, na hata kama itatokea janga inaweza ikawa ni sehemu ambayo mojawapo ya kupata majanga kwa uharaka kuliko maeneo mengine, kutokana na kwamba ipo eneo la mjini kabisa, senta inapokea wageni muda wote. Kwa hiyo rai yangu, kila mwananchi aende kuchukua tahadhari. Ugonjwa huu upo, unaambukizwa kwa njia ya hewa ama majimaji ambayo unaweza ukapata kwenye mikono, kujishika usoni ukajiambukiza. Kwa hiyo ninatoa rai kubwa sana kwa wanajamii kuendelea kuchukua tahadhari ili jamii yetu iwe salama. Boma bila Corona inawezekana.
Usha tu usisahau kusubscribe Alama Online TV kwenye YouTube account yetu, lakini pia tufollow kupitia Instagram account yetu Alama Online TV. Kwenye Twitter tunapatikana hivyo pia. Mimi naitwa Fizo, kwenye Instagram account yangu Fizo_2mokomoko, inakuwa sawa zaidi.